Kufuatana na utata ambao unaendelea zaidi kuonekana katika jiji la Bukavu, raia wanakuwa wanabaki na sintofahamu, wanabaki katika njia panda na kujiuliza ni kitu gani kinaendelea, ni vita au ni manyanyaso ambayo inaendelea? Je, ni ukombozi au ni mauaji kiupande wa M23? Lakini pia wakati wa wazalendo wanajiuliza, je, huu ni ukombozi wa kugomboa Bukavu au ni kutupima hisia ya sisi raia ambao tumekwenda kuchoka zaidi na manyanyaso ya M23? Lakini pia acha niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu ambao mnakwenda kutusikiliza siku ya leo. Natumaini mmechoka zaidi. Kama sisi wazalendo tunaendelea kuwepo na tunahakikishia kuwa ukombozi utafanyika katika jiji la Bukavu na jiji la Goma na sehemu zingine zinaposhikiliwa zaidi, kwa sababu raia tayari wanakuwa na mpango wa kukata tamaa na kuendelea zaidi sana kusapoti waasi wa M23. Lakini moja ya hapo, kuna baadhi waliokubali zaidi kusapoti M23 tayari wameanza kusapoti. Na kwa nini wasapoti M23? Labda jambo hili, kuna baadhi ya raia wa Goma na Bukavu wamekubali kusapoti M23 kufuatana na manyanyaso yao ambao wako nayo na kugandamiza raia kwa kile ambacho wanachokitaka, na hivi inaonekana mwisho ni kuwasapoti. Lakini pia kuna wale ambao tayari wanaendelea kukata tamaa na kusema kuwa sitoweza kusapoti M23, na wamebaki kwenye msimamo wao ule ule wa kusema kuwa hapa ni kufa na kupona. Kinachokuwa na kuchukua gumzo siku ya leo ni kile ambacho raia wanashindwa kuelewa na wanataka wapate ukweli kabisa. Je, walioingia Bukavu ni wazalendo au ni wakina nani? Kuna baadhi ya voice zinasambazwa katika mitandao ya WhatsApp ya kusema kuwa hawa sio wazalendo, ni vijana na makundi iliyoundwa zaidi na M23 ili kuweka doa mbaya kwa wazalendo kuwa wako Bukavu na kuambia raia itakapofika saa 12 kila mmoja awe nyumbani kwake mida ya jioni, na hivyo saa 1 atakayeshikwa basi atapigwa risasi na kufa. Alafu wanazingizia kuwa ni wazalendo ambao wamekuja wameanza hatua hiyo. Lakini fahamu pia wazalendo watakapoingia Bukavu ni staili hiyo hiyo. Wazalendo wakati wako Bukavu ni staili hiyo hiyo. Ukikumbuka katika mahojiano ambayo tuliwahi kufanya zaidi na wa Obwela Dalto, tuliwahi kuzungumza na kusema kuwa baadhi ya hayo pamoja kuna wazalendo ambao wako Bukavu. Na kama wazalendo wako Bukavu, wako sehemu gani? Lakini hawezi kutaja wako sehemu gani, na wako hapo wanaendelea. Lakini pia fahamu kama kuna barua ya vijana wa CNPSC ambayo inaongozwa naye William Amuri Yakutumba, ambaye sasa hivi wanaendelea kubaki katika jiji la Bukavu na kuendelea kusambaza barua kila wakati na kuambia watu watulie, waache kutembea usiku kwa sababu mida imewasili na wanasubiri mpango wa mzee William Amuri Yakutumba kuwapatia ruhusa ili waanze kupiga. Barua hiyo imesambazwa tarehe 14, ndugu mtazamaji, ya kusema kuwa sisi ni wazalendo kama unavyoisoma hapo, ndugu mtazamaji. Na kwa nini raia wa Bukavu waendelee kuwa na mashaka na kujiuliza na kuzungumza kwenye mitandao ya kusema kuwa hao sio wazalendo? Hivi je, watakuwa wanahitaji ukombozi wa wazalendo au watakuwa wanahitaji kusikia kile ambacho kinakwenda kuzungumziwa zaidi? Labda niwaambie kitu kimoja, ndugu zetu wa Bukavu. Fahamu siku zote pale mnapokuwa mmebishana, na hapo ndipo panapopatikana njia, na baada ya njia kupatikana mabishano hupotea, na kila mmoja anafunga kichwa chake na kuingia katika njia hiyo iliyoonekana. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, kaeni kimya. Maneno ya kuongea ongea sio vizuri, maneno ya kutamka, wakati unatamka maneno yako na kuanza kutoa wazifa, kashfa ambazo sio nzuri zaidi na inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tunakualika tu ndugu yangu kuwa uwe na amani. Wazalendo wako Bukavu, na wazalendo hawanyanyasi raia, na wazalendo hawapigi raia risasi. Hapana, zaidi ni kumuitisha huyo raia usiku atakaposhikwa na wamuulize maswali kwa kumuoji, kwa sababu tayari tunataka amani ya raia.
Manyanyaso mlikuwa nayo zaidi tuimalize. Kwa hiyo inaweza kuwa vizuri zaidi kuwa mwelewe usalama unaendelea kutanda katika jiji la Bukavu na mzalendo hayupo tayari kumuua kwa sababu ya kizingizio cha Umoja wa Mataifa wajue kile kinachoendelea. Wazalendo hawawezi kufanya hivyo, na wazalendo hawana watu wa kuua wa raia, na hivyo ni watu ambao wako sehemu moja na wanajitembeza na kuangalia amani ionekane katika jiji la Bukavu. Kitu ambacho tunaweza kuambia kuwa wazalendo wako Bukavu na wazalendo hawana manyanyaso yoyote ambayo inalingana na mauaji ya kiraia. Ufahamu kuwa yeyote ambaye atakayekufa usiku akipigwa risasi, fahamu hao ni waasi wa M23, kwa sababu wazalendo wanapoingia Bukavu hawana haja ya kumuua raia, ni kumuitisha huyo raia mida ya usiku na kumuuliza ametoka wapi, anakwenda wapi, basi na akapatwa kusindikizwa kwa amani mpaka nyumbani kwake.